Mtoto amekuwa na tabia ya kujaribisha, anaweza akatumia kiberiti, anajaribu kuwasha hata kitandani, hata kwenye godoro, kwenye neti anaweza kawasha.
Simanzi inatawala kwa wakazi wa mtaa wa Old Shinyanga baada ya nyumba kuungua moto na kusababisha kifo cha Rashidi Mashaka ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Old Shinyanga.
Shoti ya umeme ambayo imesababisha nyumba hii kuungua, lakini pia imesababisha madhara makubwa ya kuweza kupoteza mtu uhai wake kulingana na mbanano uliokuwemo ndani, na kijana hakupata nafasi ya kuweza kutoka peke yake kwa wakati ule.
Kijana wangu analala na mwenzie. Huyu hapa kijana alisimama huyu. Nikamwambia hivi, njoo ulale huku ndani, mimi nakwenda kule sijui kama nitarudi. Mvua hizi zinaweza nisirudi. Nikawa nimeenda.
Naye mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Shinyanga, Stanley Luago, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Katika tukio hili kulitokea pia maafa ya kijana mmoja wa miaka 14 ambaye alipoteza maisha, ambaye huyu kijana alikuwa amelala chumba mojawapo katika hii nyumba, lakini mazingira ya kupoteza kwake maisha ni kwamba alizingirwa na moshi, kwa hiyo akawa amekosa hewa ya oxygen na mwisho wa siku akawa amepoteza maisha.
Sambamba na hilo, Luago amewataka wazazi kuzingatia matumizi sahihi ya majiko ya gesi.
Matumizi ya jiko ya gesi ni tofauti na matumizi ya jiko la mkaa. Sio natumia jiko la gesi hapa alafu naondoka unaenda sokoni huku unaenda unakaa nusu saa. Hapana. Matumizi ya gesi hakikisha unavyotumia uko muda wote uko eneo lile lile.
Kutoka mkoani Shinyanga, Salvatore Ntandu, na hii ni Clouds TV.